Lawama nyingi zimetupwa kwa Haji Manara kutokana na kile ambacho kimekuwa posted kwenye peji ya mke wake mkubwa Ruby. Ruby ambaye kwa hivi sasa ndo mke pekee ambaye Haji yupo naye, lakini pia toka haya yametokea ni mke ambaye ameonekana kuposti sana, akionekana kumsapoti mumewe, na watu wengi wanadai simu ya mke anayo mume na Haji anajaribu kumrusha roho Rushaynah kupitia peji ya mke mkubwa. Rushaynah pia amefunguka na kueleza kwamba Haji ni mtu ambaye anapenda sana kuwaforce wake zake waposti kile anachotaka yeye, yani waposti kumsifia, waposti kumuonyesha kwamba wanampenda sana. Kwa hiyo alikuwa akiwapangia nini cha kuposti na kipi cha kuacha. Ukiacha hivyo, pia Rushaynah akafunguka na kueleza kwamba Haji alikuwa akikasirika hata anapomuona anapokwenda kwenye peji mbalimbali za baadhi ya watu kucomment na vitu vikawa vingi sana. Actually hili limehappen baada ya mke wa Haji Manara Bi Ruby, ambaye ni mke mkubwa ama tuseme mke wa pekee wa sasa, kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akimtia moyo Haji Manara kwa kile ambacho anaendelea kukipitia na mkewe mdogo Rushaynah. Ameandika akisema, kila kitu ni subira, na kuombea subira mume wangu, na kuombea utulivu na hekima kipenzi changu. Usijaribu kumjibu yeyote kuanzia sasa, endelea kuwa na kifua kipana na hili pia litapita muda sio mrefu. Wewe ni mwanaume jasiri mno, na ndio maana neno lako kwa kila anayekutukana unaniambia tumwachie Mungu. Basi na hili mwachie Mungu, kuwa kimya, endelea na majukumu yako ya kazi. Yana muda basi, dunia hii ndiyo itaongea ukweli siku chache zijazo. Usiache abadan, endelea kujali familia yako na mambo yako tu. Acha haya yanayoendelea sasa, acha kabisa. Umesema umejifunza, sasa inatosha. Fanya vitendo tu, mengine mwachie Allah. Na kupenda mno na nipo kwa ajili yako leo na kesho yake, my husband. Akamtagi Haji Manara akiweka makopa kopa. Lakini pia Haji akawa moja kati ya watu ambao wamereply hapo kwa comment section akisema, nashukuru sana mke wangu na nimesikia neno lako, sijibu lolote na uzuri wake sio ya kudumu, yatapita na mimi nitaendelea kuhifadhi hii ya sirini na kupenda mke mwema. Ameandika hayo Haji akiwa anamjibu bibie Ruby kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini comment za watu wengi zikadai simu anayo ye mwenyewe Manara na anafanya kujireply ili tu kuendelea kumfanya bibie Rushaynah aonekane ana mapungufu zaidi kuliko yeye. Maneno yameongelewa na watu kwa wingi sana, lawama mingi zimetupwa na watu kwa wingi sana, especially baada ya ile voice note ambayo imevuja ya Haji Manara akiwa anamweleza bibi Rushaynah kuhusiana na kutokupendezwa na tabia yake ya kuanza kuvijadili vitu kwenye mitandao ya kijamii na sio private tena. Kwa ambao hamjabahatika kusikiliza voice note, maana nishaileta hapa kama story, naomba niwaletee tena kwa mara nyingine kwa ufupi ili nyinyi pia muweze kuelewa kinachoendelea, lakini pia muda huo huo muweze kutoa maoni yenu kwa urahisi, kwa sababu mtakuwa mmelielewa swala zima na kila kitu ambacho kinaendelea kwa upana na marefu, na hivyo inakuwa rahisi kuchangia hoja kwenye yote.
Habari. Nimemwambia rafiki zako, nimemwambia mama yako, mimi kwangu kuachana ni kitu cha kawaida katika maisha. Inapobidi mmeshindwana, mnaachana. Na alhamdulillah, dini yetu ya Kiislamu na Mwenyezi Mungu hawapendi talaka, lakini dini inapobidi imeruhusu. Ndio maana wakati mwingine talaka zinatolewa BAKWATA na makadhi na maneno. Kwa hiyo kwa sababu imeruhusu katika mazingira hayo japo magumu, haimaanishi kwamba watu waachane kwa uadui na vita. Hukuwa hata na sababu moja ya kwenda kuweka komenti ile ambayo imesababisha Madhara makubwa kwa pande zote mbili. Achana hiyo kuni unfollow, hiyo hiari yako, kwa sababu tushaachana, hiyo hiari yako, lakini ile comment hukuwa na sababu, na shida yako kubwa, unapenda fun, unapenda sana umaarufu na unadhani umaarufu unaweza ukapatikana kwa njia yoyote. Yaani wewe ni sawasawa na wale watu ambao wao wanaamini kuwa maarufu ndio kila kitu. Umaarufu unakuja wenyewe kama ulivyoupata kipindi wenyewe tu. Umeolewa na Haji kwa maarufu, watu wamekujua, unapigwa, unaombwa picha ta Dubai, ukipita mtaani Mswahili anakujua huyu nani, basi ingekuja wenyewe, sio hii kwa sasa hivi ya kutaka kumdhalilisha mwenzio. Sasa matokeo yake sasa wewe hujapata huo umaarufu unaofikiria, kwa sababu utakuwa ni temporary. Leo kesho, leo utazungumzwa kama ilivyozungumzwa, kesho itazungumzwa, Jumatano, Alhamis, khalas. Na nakuhakikishia huwezi kunichafua, huwezi, na unajua huwezi. Mimi sio wale watu mnaochafua na wewe na wenzio, si timu Hamisa, timu nani. Mimi nishavuka level hizo, mi wala sikushughulikii wala sikujibu kitu, hutanisikia. Lakini kitendo cha kutaka kunidhalilisha na kunifedhehesha kwenye mitandao ya kijamii, nimewambia wazazi wako, siku nikiamua kusema mimi, wewe utarudi Shinyanga tena vijijini, na unanijua, yani niamue naita press kabisa, nasema toka mwanzo wa mahusiano yetu mpaka leo utadhalilika, kama ambavyo sasa hivi watu wanakudhalilisha. Wewe unajua utanidhalilisha mimi, matokeo yake watu wanakumbusha mpaka jinsi ulivyofosi simu wakati wa ndoa, hata mimi mwenyewe sasa hao. Rushaynah, huna haja ukiachana na mwenzio ukimbilie mitandaoni okay, nishani unfollow, maana utasema labda nakulazimisha. Sitaki kwamba nakulazimisha, wala sikutumia hii voice ili nikubembeleze, maana akili yako yote unaamini mimi nitakubembeleza tena. Never. Yaani nishafikia mahali nilikubembeleza, nilikufundisha, nilikuasa, nilikuhusia, nikakufanya kuliko yai, ukaniona mimi msenge, ukaniona mimi fala, na hukuamini kwamba kuna siku mimi nitatamka talaka kwako. Kiwango ambacho ulichokuwa na kuonyesha cha mapenzi na uungwana na utu na ubinadamu na Uislamu na ihsani, wewe ulifika mahali ukajua huyu hawezi kuniacha. Katika hili Rushaynah ulionifanyia yote juzi ni matendo mpaka naanguka nazimia, nashindwa kuniokota. Utegemea mimi nikirudi niseme na mke hapa? Wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi, wa binadamu yoyote. Wewe sio binadamu, wewe ni mtu katili uliopata kumuona duniani. I hate you na wewe si uniblock kule, mimi nakublock kila mahali, hutanisikia kokote, lakini ukiendelea kujaribu kunichafua nitakuitishia press bibie, utajuta na kuhakikisha aidha utakunywa sumu au utarudi Shinyanga.